Kiingia ndani waliopiga teke ni vijana zaidi ya 10. Wakaingia majirani wakaanza kutoka hapo na kuuliza Bruce amefanyaje? Wakajifanya wao ni mapolisi, wamekuja kunichukua kwa amani, wananipeleka Tamarind nikamuombe gavana wa Mombasa msamaha na nisubiri.
Kijana huyu kutoka gatuzi la Mombasa anasimulia kisa cha kutamausha zaidi. Duru za kuaminika zinasema kuwa kijana huyu alilawitiwa na genge la watu ambao walitumwa na gavana wa gatuzi la Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir. Inasemekana ya kuwa kijana huyu katika mtandao wa kijamii alimtusi mamake mzazi gavana wa gatuzi la Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, na hali hii ikapelekea gavana huyu kutuma genge la vijana ambao walimfanyia maovu zaidi. Sasa kijana huyu anaongea kwa machungu zaidi, anasimulia kile ambacho kilichompata, ishu ambayo imekuwa ikitrendi kwa muda mrefu, lakini siku ya leo imepata usikivu zaidi kwenye mitandao ya kijamii, ambapo kulikuwa na hashtag ambayo ilikuwa inatembea kwa kasi zaidi na ikamlazimu gavana wa gatuzi la Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kutoka mafichoni na kujaribu kuweka mambo sawa. Baada ya kuita kikao na waandishi wa habari, Abdulswamad Sharif Nassir amesema kuwa yeye na familia yake kwa ujumla hawahusiki katika kisa kijana huyu kulawitiwa na genge la vijana ambao walimchukua nyumbani kwake. Kisa cha kutamausha zaidi, kijana huyu anasema kuwa baada ya kulawitiwa na vijana huyu na vilevile kupigwa, alitafuta usaidizi wa kimatibabu katika hospitali ya Coast General Hospital, na vilevile wasimamizi katika hospitali ya Coast General Hospital walimpuuzilia, ikamlazimu kutafuta usaidizi wa kimatibabu katika hospitali nyingine ndani ya gatuzi la Mombasa. Ni kisa ambacho kinatamausha zaidi, na viongozi wengi katika mwambao wa pwani wamejitokeza paruanja na kukemea kisa hiki wakisema kuwa haki itendeke. Mmoja wa viongozi hawa ni aliyekuwa seneta wa gatuzi la Mombasa ambaye anajulikana kama Hassan Sarai Omar, ambaye amesema kuwa Abdulswamad Sharif Nassir inafaa achukuliwe hatua za kisheria na vilevile asitumie ukaribu wake na Rais William Ruto wanyanyasa wakaaji wa gatuzi la Mombasa. Alafu vilevile mbunge wa maeneo ya Nyali Mohamed Ali kemea ishu hii, anasema kuwa wale ambao wamehusika chukuliwe hatua za kinidhamu. Kwa hiyo kwenye press statement ambayo imetolewa na Abdulswamad Sharif Nassir ambaye ni gavana mstahiki wa gatuzi la Mombasa, amekemea kisa hiki na kusema kuwa yeye na familia yake kwa ujumla hawahusiki abadan. Kwa hiyo ni video ambayo nimekuwekea kwenye mitandao ya kijamii kwenye akaunti ya Habari 254TV, angalau upate kujua hali halisi kile ambacho Abdulswamad Sharif Nassir aliwaambia waandishi wa habari siku ya leo.
Kwa wale wenye kunifahamu, wenye kuifahamu familia yangu, mamangu Mama Nasima na miaka 74. Hii si mara ya kwanza sisi kutukanwa. Tumetukanwa mara nyingi, tumetukanwa matusi kila aina. Hakuna hata siku moja nyinyi kama wana Mombasa mumeniona, mumesikia ya kuwa mimi nikawa ni mwenye kujibu tusi kwa tusi. Sijawahi kuwa ni mwenye kuinua mikono wala familia yangu. Mpaka mwisho baadhi ya watu wakasema ya kuwa huyu ni mpole kupita kiasi, ya kuwa hafai kuwa ni kiongozi. Leo Mungu ametujalia tumeweza kufika hapa. Nyinyi kwa watu wote wengine mwanifahamu mimi vyema zaidi, na pengine nitaka kurejea nyuma ili muweze kufahamu yale ambayo kwamba familia yangu na mimi mwenyewe imekuwa tukipitia kabla hata mikasa yote haya kutokea. Nyumba yangu na nyumba ya mama ni ukuta mmoja peke yake ndio ambao kwamba unaweka zile nyumba kuwa tofauti. Tumeingiliwa si mara moja, mara mbili. Nimepiga ripoti mimi mwenyewe binafsi, CCTV zikaweza kuchukuliwa na zikapelekwa kwa wale ambao kwamba wenye kuhusika.
La kushangaza, hamna dhahabu, hamna jambo lolote la thamani lililochukuliwa isipokuwa ni simu na laptop, kompyuta moja. Gari ya familia yangu imeweza kufuatwa na watu wenye bunduki, jambo ambalo kwamba nimeweza kuliripoti na wahusika wakafika na wakasema watafanya utafiti. Na hata ile video kumtukana na kutusi mamangu na mama watoto wangu, tulikaa chini kama familia na kwa kauli moja sote tukakubaliana ya kuwa na hili pia tutamwachia Mungu. Nasikitisha, wala si msimamo wetu sisi kuwa ni watu ambao tutaingia katika mizozo ya kufanya mambo kama haya ambayo kwamba yanasemekana yamefanyika. Licha ya hayo, nimeona mamangu aliyenizaa kwanza aliandikiwa summons afike, mimi nimeandikiwa summons nifike. Anashindwa. Kwa wale wenye kumjua Mama Nasim, pale tulipo sisi, na hata ile video ilipokuwa ilipotoka, kama binadamu yoyote nilisikitika, lakini hakuna bora kama mzazi akikwambia yachukulie na haya pia yatapita. Tunaishi ya kuwa hatujui yote kwa sababu watu wameamua kuchukua janga kama hili, na kama kuna yoyote ana hamu kuhakikisha ya kwa Mungu atujalie ukweli wake mwishowe uweze kutokea, hamna kama mimi. Familia yangu ni wale wenye kutembea. Mamangu nyinyi nyote mwamfahamu na umri wake mpaka leo, akitoka hata hataki hata magari, hataki askari, hataki lolote, anapanda tuktuk. Ukweli utakuja kudhihirika. Na kwa wale wenye kusema ya kuwa sina nia ya kuhakikisha nimeandika statement, hamna la ukweli. Niliitwa, tumeandikiwa tena kuambiwa kwa la, hautakikani. Mamangu aliyenizaa, mama miaka 74, hata nashindwa. My mother, all I can say that I wish this to be on no one. And kama vile nilivyochukua kiapo, nachukua na kiapo leo, yale ambayo kwamba yajaribu kwa sababu ya siasa kuniumiza mimi, kuniumiza na familia yangu, ukweli utakuja kudhihiri, ukweli utakuja kudhihiri. And all of you know me. Each and every one of you here knows me. Nyote mwanijua. Asanteni sana.